Kwa jina naitwa Evelina Kisiu, nimetoka Singida.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na changamoto nyingi. Kwanza nilikuwa na changamoto ya mguu na kufa ganzi.
Mguu ulikuwa unakufa ganzi.
Nashindwa kutembea.
Wa kulia, wa kushoto?
Wa kushoto.
Ndio.
Pia nilikuwa na goita, niliambiwa nifanyie operation pamoja na ini, lakini nilisema Mungu ataniponya.
Ndio. Oh.
Nimekuja jana na mwanangu.
Ndio.
Nimeona uponyaji wa Mungu wakati ukisema tuombe. Nikaona kuna vitu vinafunguliwa vizito sana vikatoka ndani ya mwili wangu kupitia kwenye mkono.
Unaona vitu vinatoka wakati tunaomba, vinatoka kwenye mwili wako.
Mikono mpaka ikawa mizito. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Nimepitia changamoto nyingi.
Kwa hiyo wewe sasa hivi uko huru mama.
Niko huru kabisa, namshukuru Mungu.
Ile goita uliyokuwa unasikia haisikiki tena.
Haisikiki kwa sababu nilikuwa nasikia kama kubana, najisikia mwili mwepesi, Na mguu huu uliokuwa unakufa ganzi mpaka huku kwenye nyonga.
Unasikia mwili mwepesi. Na mguu huo uliokuwa Mpe Yesu makofi. Karibu.
Clap for Jesus. This lady is testifying she's been suffering with so many problems. She had a goiter problem and her left leg was numb and paining. But when the man of God was ministering prayers, she felt like things leaving her body. She felt things leaving her body and she felt some sort of a heaviness, but now she's completely free. Glory to God.
Mungu akubariki sana.
God bless you.